Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Najua wiki hii hapa imekuwa ni wiki fulani hivi noma, stories zimekuwa ni nyingi na kila ambacho kimekuwa kikizungumzwa ni issue za trending. Najua mwenye uanzilishi wake au mtu ambaye ameweza kuanzisha hizi mishe ni mtu mzima Diamond. Hii ni mara baada ya kuweza kusema kwamba yeye atakaa kwenye trending kwa kipindi fulani vikirefu, yani kuanzia mwezi huu ni mwezi wa sita mwishoni mpaka mwakani mwaka 2024 atakuwa anasumbua pale kwenye trending, na kueleza kwamba kitu pekee ambacho kitamtoa kwenye trending ni wasanii ambao wako chini yake, ikiwa inamaanisha wasanii wa WCB pamoja na washikaji zake. Yaani mtu pekee ambaye atakubali kwamba bwana, mimi nakuachia ustai hapo kwenye trending ni mshikaji wake pamoja na wasanii ambao anawasimamia yeye. Sasa ameweza kuonyesha kwa mfano na kuonyesha kile ambacho amekuwa kikizungumza mara baada ya kuweza kusimama kwenye trending namba 1 baada ya kuweza kuachia video yake ya My Baby, ikiwa ni official video akiwa amemshirikisha Chike kutoka pale nchini Nigeria. Sasa baada ya kuweza kuachia ngoma hiyo hapo, yapo maseke mengi sana ambayo yaliweza kutokea hapa katikati, tukuweza kuona freestyle session ya Young Lunya kuweza kutoka, na mara baada ya kuweza kutoka ile freestyle session ikiwa ina mdis mtu mzima Rapture, lakini pia ikiwa na mdis Young Killer. Tumeweza kuona pia Young Killer kajibu kwa freestyle session 6, Young Lunya ameachia session 5, lakini Young Killer akatoa session 6, yani mwendelezo pale ambapo Young Lunya aliishia. Na tumeweza kuona hii diss track imeweza kufanya vizuri, au session fulani hivi imeweza kuchukua namba zake kwenye digital platform na kila mtu akiweza kukizungumzia, kikaja kutokea kitu kwamba ni bumper to bumper. Young Killer baada ya kuweza kuachia ile session yake ya 6 ikaweza kushika namba 1 pale, na mara baada ya kuweza kushika pale namba 1 ikiwa ni sio kusudio la mtu mzima Diamond, kwa sababu alisema ni marafiki zake pekee watakaa pale pamoja na wasanii wake wa WCB, akaamua kuachia official video ya Shu na ikaenda kushika namba 1 pale. Kwa kipindi fulani hivi kirefu ikaendelea kushika namba 1, lakini mara baada ya kuweza kutoka pale ikaingia ya mtu mzima Jux, ikiwa ni ngoma pia ambayo amemshirikisha Diamond. Sasa nikusogezee orodha ya ngoma ambazo kwa sasa zipo kwenye trending kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Namba 1 ni ya mtu mzima Jux akiwa amemshirikisha Diamond. Huyu ni mshikaji wake kabisa. Tumekuwa tukishuhudia party mbalimbali zinafanyika nyumbani kwa Jux, party mbalimbali zinahusisha wawili na vitu vingine kama hivyo. So imeshika namba 1 ikiwa imetoka siku moja pekee. Ina viewers 780,000 na ni official audio, yani sio video hii, hii ni audio. Namba 2 ni ya kwake Diamond featuring Chley Shu, ama piano fulani hivi noma kabisa, likiwa na viewers 1,300,000 siku tatu tangu kuachiwa kwake. Nafasi ya 3 imekwenda kwa Alikiba featuring Marioo Sumu official video, hii imetoka jana tu, ina siku moja tu pale, ikiwa nafasi ya 3 na viewers 535,000. Ngoma imesimama pale nafasi ya 3. Nafasi ya 4 ni ya kwake Young Killer Msodoki Freestyle Session 6 ikiwa ina viewers 339,000 siku ya 4, ikiwa inasumbua pale, imeshashika namba 1, ikarudi namba 3, imeshashika namba 4 pia. Tunaenda nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 5 ni ya kwake Diamond na ngoma yake ya My Baby, ngoma ambayo imekaa kwa kitambo fulani vikirefu pale namba 1, sasa hivi iko nafasi ya 4, ina viewers 3,100,000, ikiwa na siku 11 tangu kuachiwa kwake. Sasa Young Killer akiwa pale nafasi ya 4. Nafasi ya 6 yupo Young Lunya Freestyle Session 5 ikiwa na siku 8 tangu kuachiwa kwake, ina viewers 488,000, ikiwa ina unyama fulani hivi, michano ya kutosha. Young Killer ameuliwa huku, lakini pia Rapture naye pia amejibiwa kwenye zile session zake ambazo aliweza kuzifanya pamoja na Disaster. Tunajua kuna beef fulani vile lilikuwa linaendelea, lakini likaja kumalizwa fulani hivi juu kwa juu, tukaona mambo yamekuwa sawa.
Young Lunya akitoka pale anafuata Tajiri Lava Lava, nafasi ya ngapi? Nafasi ya 7 pale na Tajiri, viewers milioni 1 ikiwa na wiki 2. Lakini pia nafasi nyingine inachukuliwa na Alikiba Audio ikiwa na siku moja pekee na viewers 332,000 ikiwa na siku moja tangu kuachiwa kwake. Video tayari iko nafasi ya 3 kule, lakini audio iko nafasi ya 7 kwenye trending. Anafuata ni Fido Vatu pamoja na Rayvanny Chuga, hiyo video ikiwa na siku 4 tangu kuachiwa kwake ikiwa na viewers 268,000 na ikiwa na siku 4 tu tangu ikiwa imetoka. Lakini inafuata tuna kikao Lava Lava featuring Diamond. Tunaona hapa ikiwa na siku 6 viewers 451,000. Anafuata Chino Kid Jaiva featuring Marios Yesa ikiwa na viewers 672,000 na wiki 2 tangu kuachiwa kwake. Alafu anafuata mwanadada Maimartha Mwaipaja Umeniitika official video ikiwa na viewers 196,000 na ina siku 3 tangu kuachiwa kwake. Na kuja remix Tommy Flavour featuring Marioo Darasa Maua Sama ikiwa pale na ina viewers 287,000, ina siku 7 pekee tangu kuachiwa kwake. Hizo ndo ngoma ambazo zinasumbua sana kwenye trending. Namba 1 ni Jux na Diamond Enjoy, namba 2 ni Diamond mwenyewe na Chley Shu, namba 3 ni Sumu ya Alikiba na Marioo, namba 4 ni Freestyle Session 6 Young Killer Msodoki, namba 5 Diamond Chike My Baby, namba 6 Young Lunya Freestyle Session 5, namba 7 Lava Lava Tajiri, nafasi hiyo hapo. Lakini namba 8 ni Sumu Alikiba featuring Marioo, hii ni audio. Namba 9 Chugeyo directed by Young Touches. Chugeyo Fido Vatu na Rayvanny wanafanya mnyama wao pale. Namba 9 tuna kikao Lava Lava featuring Diamond Platnumz. Lakini hiyo na nyinginezo nyingi. So hii ni taswira ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye trending. Nikaona nikusogezee na wewe ufahamu ni kwa namna gani ambavyo wasanii wamekuwa wakipambana na wamesababisha game kuweza kuchangamka na kila mtu kuhakikisha kwamba unyama unakuwa ni mwingi. Lakini mtu pekee ambaye amekosekana hapa, mtu mwenye mbwembwe nyingi, ni Harmonize. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekosekana kwenye hizi trending. Sijui anajipanga au sijui ni kitu gani ambacho amekuwa akikiandaa. Tumeona akiwa anafanya tour yake pale nchini Marekani, lakini mara baada ya kuweza kutoka kule ameelekea moja kwa moja SA South Africa na sasa hivi yuko Bongo. Yapo mengi ambayo yanaendelea, so nikusii tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till we meet again, mimi naitwa official PMTZ underscore, ni follow pale, then story nyingi tu utakuwa ukikutana nazo pale. You feel me? Pale, you feel me?